Kazi ya Ayo TV na millardayo.com ni kusogezea habari zote zinazotokea nyakati zote ndani pamoja na nje ya nchi. Leo Januari 9 mwaka 2018, moja kati ya stori zilizoshika Tanzania ni baada ya Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa, ambaye pia ni kada wa Chadema lakini pia aliyekuwa mgombea wa uraisi kwa tiketi ya Ukawa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, kumtembelea Rais Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Viongozi hao walipata muda wa kuzungumza, ambapo Mheshimiwa Lowassa baada ya mazungumzo hayo alisema kuwa amemsifia Rais Magufuli kwa utendaji wake, ikiwa ni pamoja na kutengeneza ajira kwa Watanzania kupitia miradi mbalimbali ya miundombinu iliyo kwenye utekelezwaji, suala la elimu pasipo malipo na mengine mengi. Saa chache tu baada ya Rais Magufuli na Mheshimiwa Lowassa kukutana, mbunge wa Arusha Mjini Godbless Lema ameonyesha kukerwa na kitendo hiki kwa kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Twitter. Ujumbe huo unasema: Mheshimiwa Lowassa, umeikosea Tanzania kwa kauli baada ya kutoka Ikulu. Mema yapi umeyaona kwa serikali hii? Wakati mbunge Lissu bado anauguza majeraha ya risasi, maiti zinaokotwa, uchumi unaanguka, benki zinafungwa, demokrasia imekufa bungeni na nje ya bunge, na Sioi mkwe wako bado yuko magereza. Na hayo ndiyo aliyoandika Godbless Lema kwenye ukurasa wake wa Twitter. Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com. Endelea pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV, na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV, mimi ni Janet Mesomapya.